Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo, Godblesslema pamoja na Malisa GJ. Wanne hawa wamejitokeza tena na kumlipua ama kumvaa vikali mbunge wa Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo kufuatia sintofahamu ama mvutano ulioibuka kati yake yeye na Paul Christian Makonda na kile ambacho aliibuka na kukizungumza siku ya jana mbunge huyo, ikiwa ni sehemu yake ya kumjibu Paul Christian Makonda. Mtazamaji wangu, nikusihi sana, tega sikio lako kwa umakini wa hali ya juu, fatana nami doti kwa doti mpaka mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kufahamu, kuelewa na kujua ni kipi hasa undani wa habari hii. Ni kipi hasa undani wa habari hii ambayo inawahusu wanne hawa ambao ni Godblesslema, Zitto Zuberi Kabwe, Malisa GJ pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda juu ya kumvaa na kumlipua tena vikali mbunge wa Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo. Ni matumaini yangu ya kwamba sote tulipata wasaa ama nafasi ya kutazama kilichotokea jijini Arusha siku ya tarehe 6 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2025 kati ya Paul Christian Makonda na mbunge huyo Mrisho Mashaka Gambo. Lakini pia ni matumaini yangu ya kwamba sote tulipata nafasi na wasaa wa kutazama na kusikiliza kile ambacho aliibuka ama alijitokeza mbunge huyo Mrisho Mashaka Gambo na kumjibu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Sasa basi, moja kwa moja tuanze na Malisa GJ. Yeye Malisa GJ amejitokeza baada ya sekeseke la wawili hao, kwa maana kwamba Paul Makonda pamoja na Mrisho Gambo, kila mmoja baada ya kuzungumza na kumnyoshea kidole mwenzake. Sasa Malisa amejitokeza na kuzungumza yafuatayo, mimi namnukuu hapa. Malisa anasema, kwa akili ndogo kama hizi napata mashaka, anaongozaje watu wajanja kama wa Arusha? Moja, kwanza hajui wajibu wake kama mbunge, anauliza vikao gani? Hajui kwamba yeye ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya mkoa RCC na mkuu wa mkoa ndiye mwenyekiti wake. Hajui kwamba yeye ni mjumbe wa bodi ya barabara ya mkoa na RC ndiye mwenyekiti wake. Hajui kwamba yeye ni mjumbe wa vikao vya halmashauri, yaani anadhani vikao vya bunge vinaishia bungeni na kwenye kamati. Hopeless kabisa. Mbili, Mrisho ni arrogant sana, eti mimi sio afisa tarafa wala mtendaji wa kata. Hii kauli ina maana gani? Kwamba maafisa tarafa na watendaji wa kata sio level yako? Kwamba you are better than them? Usichojua ni kwamba wapo maafisa tarafa wamekuzidi akili, maarifa na hekima, ila tu hawajapata bahati ya kuwa ulipo. Ipo siku hao maafisa tarafa unaowazodoa wanaweza kuwa mawaziri na wewe ukakosa hata ubunge. Biblia inasema wakati na bahati huwapata wote, Mhubiri 9 fungu la 11. Be humble. Tatu, hoja ya Makonda ni kwamba wewe kama mbunge una nafasi ya kushiriki vikao vya kupanga maendeleo ya jimbo lako badala ya kusubiri wengine wapange halafu uje kujiiliza hadharani. Kwa mfano, ungehudhuria vikao vya Road Fund, ungejua serikali imetenga kiasi gani kwa ujenzi wa barabara za mkoa wa Arusha, ungejua jimbo lako limepewa kilomita ngapi, ungejua TARURA wamejipangaje kwenye barabara za mitaa. Lakini kama hushiriki vikao, unasubiri waziri afike ndipo uongee hadharani, huko ni kutafuta cheap popularity. Badilika. Namba 4, unaposema vikao vyako ni vya bunge na RC hawezi kuingia, ni kutafuta utukufu ambao huna. Wewe ni mwakilishi wa wananchi, lakini unapokuwa jimboni unakuwa chini ya mamlaka ya mkoa. Ndiyo maana kwenye RCC unaingia kama mjumbe, lakini mwenyekiti wako ni RC kwa sababu yeye ndiyo commanding officer wa mkoa. Vikao vya halmashauri unaingia kama diwani, lakini RC akija anakuwa overseer.
Kwa hiyo acha kujivika utukufu hewa. Namba 5, ulipokuwa RC ulijaribu kumdiscredit Lema na kuonesha mbunge hana mchango wowote kwenye maendeleo. Uliwahi kumdhalilisha Lema hadharani na kumwambia ajifunze kuheshimu mamlaka. Hukujua kama dunia inazunguka? Sasa na wewe jifunze kuheshimu mamlaka. Mwaka huu umekopa kausha damu, kaa kwa kutulia. Mwaka huu umekopa kausha damu, kaa kwa kutulia. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Malisa GJ, miongoni mwa wanne hawa ambao wameibuka na kumvaa tena vikali ama kumlipua tena vikali mbunge Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini, kufuatia sintofahamu iliyoibuka siku ya tarehe 6 kati ya Paul Makonda na mbunge huyo na kile ambacho mbunge huyo aliibuka na kumjibu Makonda. Sasa tuangazie upande wa Zitto Zuberi Kabwe. Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo amesema vikao vya kamati ya fedha na mipango vya manispaa, baraza la madiwani na baraza la ushauri mkoa RCC ni vikao vya kisheria, hivyo utetezi wa mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo wa kutohudhuria vikao hivyo hauna mashiko. Kupitia ukurasa wake wa X, Zitto amenukuu habari yenye utetezi wa Gambo akisema, lakini Mrisho, vikao vya kamati ya fedha na mipango vya manispaa, baraza la madiwani na baraza la ushauri mkoa RCC ni vikao vya kisheria. Wabunge wengi haswa wa siku hizi mnadharau sana vikao vya chini na matokeo yake hamfanyi kazi ya uwakilishi vizuri. Huu utetezi wako sio. Zitto amejibu pia hoja ya mdau wa mtandao huo aliyeandika, wabunge wengi wanajisahau kutokana na kupita bila kupingwa, maana wanaamini chama dola kitawabeba, na laiti kungekuwa na ushindani wa kweli kwenye sanduku la kura wasingekuwa wazembe. Zitto akaandika, sio kujisahau, wabunge wengi wanadharau vikao vya chini. Nilipokuwa mbunge, moja ya vikao nilikuwa nahakikisha sikosi ni RCC. Hiki ni kikao ambacho kinakupa sura ya maendeleo ya mkoa mzima. Kuna nyakati kikao kizima nilikuwa mbunge peke yangu kati ya wabunge 8 wa mkoa. Utetezi wa Gambo umekuja baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda Paul Christian Makonda hapo jana kumtaka Gambo kuachana na siasa za uchonganishi na badala yake ahudhurie vikao vya mipango ngazi ya halmashauri na vya ngazi ya mkoa ili kujadili pamoja kuhusu changamoto na suluhu za masuala mbalimbali yanayohusu mkoa wa Arusha. Katika utetezi wake kuhusu sakata hilo la jana, mbunge Mrisho Gambo siku ya jana aliibuka na kusema, mimi sio mfanyakazi wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu ambaye anaweza kutoa taarifa na rekodi kwamba sihudhurii vikao kwa mujibu wa sheria ni bunge, na sidhani kama yeye kwa nafasi yake ni sehemu ya bunge. Hicho ndicho ambacho Mrisho Gambo alimjibu Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Twende moja kwa moja tuangazie kile ambacho amekizungumza Godbless Lema na kisha tumalizie na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Godbless Lema yeye ameposti kipande cha habari ambacho kinasema Makonda amlipua Gambo, usitafute umaarufu wa kijinga, na kisha akaambatanisha na kipande cha video yake kikionesha ya kwamba Godbless Lema akiwa anakandamizwa na Mrisho Mashaka Gambo, kipindi ambacho Mrisho Mashaka Gambo akiwa mkuu wa mkoa na Godbless Lema akiwa mbunge. Na kisha baada ya kuposti vitu hivi viwili, Godbless Lema kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter akaambatanisha na neno moja tu linalosomeka kama karma, kwa maana kwamba yani karma ni kitu ambacho hujirudia, yani kwamba unaweza kumfanyia mtu kitendo kizuri ama kitendo kibaya, na kile kitendo kwa sababu dunia hii inazunguka, basi kile kitendo kikakurudia kama jinsi kilivyo. Hivyo unaweza kumtendea mtu kitu kizuri kikaja kikakurudia vile vile, lakini pia unaweza ukamtendea mtu kitu kibaya kikaja kikakurudia vile vile. Ndicho ambacho amekimaanisha hapo Godbless Lema, kwamba Mrisho Gambo alimkandamiza kipindi hicho yeye akiwa mbunge, sasa na yeye rasmi anakandamizwa akiwa mbunge na mkuu wa mkoa wa sasa ambaye ni Paul Christian Makonda. Lakini pia Godbless Lema anahitimisha ujumbe wake kwa kumwambia Mrisho Gambo kwamba wewe ni duanzi sana, wanakunyoosha sasa hivi, na kisha akaweka emoji za kucheka. Kesho ndefu sana, usije ukanywa sumu bro. Hicho ndicho ambacho Lema amemwambia Mrisho Mashaka Gambo. Kwa upande wa Paul Christian Makonda, ni matumaini yangu ya kwamba sote tulipata nafasi na wasaa wa kusikiliza na kutazama kilichotokea kati yake yeye na Mrisho Mashaka